My name is Engineer Dahiru Abdul Karim, the National Co-Coordinator of the Nigerian Sustainable Urban Rural Water Supply and Sanitation Hygiene Program.
My name is Judith Wormet. I am a senior water supply and sanitation specialist with the World Bank based in Abuja, and I am the co-tax team leader of the Nigeria Sustainable Urban Rural Water Supply, Sanitation and Hygiene Program.
Wenzetu hawa kutoka Nigeria, baada ya kupata hizo taarifa na jinsi tunavyotekeleza, kwa sababu sisi tuko mwaka wa tatu wa utekelezaji. Kwa hiyo wakati wanaanza wakashauriwa waje wajifunze, waone Tanzania tumewezaje kutekeleza kwa mfumo huo wa matokeo, yani malipo kwa matokeo.
The World Bank is supporting the government of Nigeria with about 700 million USD on this program. And this program is performance-based, is P4R, and is similar, is the same design with what you run in Tanzania.
The choice of Tanzania was as a result of the results really that we have seen in the Tanzania portfolio. So we had a number of P4R programs, the Egypt P4R, the one in Vietnam, and then the one in Tanzania. Though the Tanzania program is a rural water wash project, they have been able to demonstrate good results. We have seen the track record of how they have collected results, verified the results, and they are able to meet the targets that they set out on an annual basis.
Sisi kwa kweli matokeo yetu tumefanikiwa kuwa na matokeo mazuri. Programu ina matokeo mazuri ukilinganisha na nchi zingine. Kwa hiyo wageni wanataka kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo wanakuja kwetu ili kujifunza tumefanyaje ili nao wapate matokeo bora. Sasa hivi kwa sababu ya hii kufanya vizuri, timu yangu ile coordination team ya Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya, RUWASA na Wizara ya Maji, of course World Bank sasa wanafurahi kuwatumia kwenye sehemu zingine ambapo wana implement. Mfano juzi wameenda watu wa RUWASA wameenda Botswana kwa sababu Botswana wanaanza implementation ya huu mradi, lakini pia World Bank wametuomba na wa Nigeria kama tunaweza kuwapatia watu wa sanitation ili wawasaidie pia kuwaelekeza jinsi ambavyo tunafanya ili wapate matokeo kwenye sanitation. Kwa hiyo nafikiri tutaendelea kupata watu wengi zaidi kwa sababu watu wanataka matokeo.
Lakini kawaida mkishakutana nchi na nchi nyingine, na wao watakuwa wana mambo mengine mazuri ambayo wamefanya. Kwa hiyo tutatumia ugeni huu, ziara hii, kujua wao walichofanya, lakini na wajifunze kutoka kwetu. Mwisho wa siku tutapeana uzoefu, maeneo gani wao wanafanya vizuri tuyaige, na wao waige yale ambayo wamewafanya wamesafiri kutoka Nigeria kuja Tanzania.